Sasa tunaingia katika kitabu kingine ambayo kinavutia sana kwa watu wengi sana, Wakristo wengi wanaipenda na wanapenda kuisoma kwa kutafuta siri mbalimbali, na inavutia sana kwa sababu lugha yake ni ya mafumbo. Na tuseme ukitoka katika vitabu vingine vya Agano Jipya na unaingia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ni kama kuingia katika ulimwengu mwingine, kilugha, kila kitu. Na kitabu cha Ufunuo mimi ninaamini kwamba ina ujumbe kwetu leo. Kuna mambo mengi pale ambayo tunaweza tukayafahamu vizuri. Kuna mambo mengine ambayo ni vigumu sana kuyafahamu na kuyaweka katika maana ambayo inaweza ikatumika leo, na hasa tukijaribu kuanza kutabiri nini kitakachofanyika na lini itakapofanyika. Na kitabu kimeandikwa na inaonyesha kwamba kuna hukumu inayokuja, lakini pia inazingatia sana tumaini ambayo ipo pia kwa watu wa Mungu. Na tukilinganisha kitabu hiki na vitabu vingine vya Agano Jipya, tunaona kwamba yale masimulizi yanayoeleweka, mafundisho ya nyaraka yanayoeleweka, ambayo kidogo ni rahisi kutambua kwa sababu ni lugha ambayo ni rahisi kwetu. Sasa tunaingia katika maelezo ambayo ni ya kiajabu. Kuna viumbe mbalimbali ambayo hatuvitambui. Malaika tunawasikia, kuna baadhi ya watu wamewahi kuona malaika, lakini kwa sehemu kubwa malaika ni kiumbe ambayo hatukielewi sana. Baragumu, matetemeko ya nchi, wanyama, majoka, yani na shimo ya kuzimu. Kuna mambo mengi sana hapa ambayo yanachanganywa na ni mambo ambayo kwa kweli kwa ufahamu wetu, kwa rejea zetu tunazozifahamu, inatupa shida kuyaelewa. Yapo pia ambayo sio magumu sana kuyaelewa. Kwa mfano, Yohana anapotambulisha kitabu katika sura ya kwanza na mstari wa 9, ni lugha ya kawaida inayoweza kueleweka vizuri. Na kuna sehemu zingine, moja wapo ikawa 6:12 mpaka 17, nyingine katika sura ya 11 1 mpaka 10. Ni sehemu ambayo unapoisoma ni rahisi kuelewa kitu kinachoongelewa. Na jaribu kusoma hizo sehemu kabla unapoendelea na kuona kwamba kweli kuna mambo ambayo ni lugha ya kawaida, ni mambo ya kawaida na ni rahisi. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambayo kinawagawa Wakristo katika makundi ya ufafanuzi, na hasa katika wanapojaribu kuelezea mtiririko wa tukio zitakazokuwepo katika siku za mwisho. Na pale kuna wataalamu fulani ambayo wanasema itakuwa hivi, wengine wanasema hivi, wengine wanasema tutahukumiwa halafu ndo tunakwenda mbinguni, wengine wanasema Wakristo wataenda mbinguni halafu hukumu itakuja. Mambo mengi kama hayo ni tafsiri mbalimbali na ni misimamo mbalimbali ambayo ina sawa, ni sio vibaya kuwa na idea, lakini imeonekana kwamba zaidi kuliko kusaidia mwili wa Kristo imekuwa ikifanya kazi ya kuitawanya na kuharibu mahusiano ya Wakristo. Itategemea na kutegemeana na msimamo ulionayo. Kuna watu wameandika vitabu vingi sana juu ya ufafanuzi ya Ufunuo wa Yohana, na kuna watu ambayo tuseme kazi yao yote ya kimahubiri wamekuwa wakizingatia sana mafundisho juu ya Ufunuo wa Yohana na siku za mwisho. Katika somo hili tutajaribu kuzingatia exegesis. Tutakwenda kuangalia kuna nini kweli ambayo inaandikwa, kuna nini kweli ambayo tunaweza tukaitumia katika maisha yetu ya kila siku, na ambayo sio maneno ambayo tuseme yanahusu siku za mwisho, yale ambayo hatuwezi kuyaona. Tusema kwamba unabii unathibitika wakati unatimia, na kuna mengi mengine ambayo yanaongelewa juu ya wakati wa mwisho kabisa, ambayo kuja kuthibitika sisi tutakuwa hatupo, tutakuwa labda mbinguni tayari. Kwa hiyo hatutaangalia hayo sana, tutaangalia yale ambayo tunaweza tukayaona, tukaangalia na yale ambayo yanaweza yakatuletea maana zaidi kwa wakati wetu. Na kama nilivyosema, kuna watu ambayo wanatafsiri kwa njia mbalimbali, na ni sawa, kila mtu ana haki ya kufanya hivi, na bila shaka kuna point mbalimbali ambayo wanazipata, na sisemi kwamba wao wako hawajui kabisa, isipokuwa inakuwa kama imani ya kwamba maneno yanasema kitu fulani, lakini kuthibitika bado hatujaweza kuthibitisha kamili. Kwa hiyo sisi tutaangalia yale yanayofahamika zaidi. Tutatoa ushauri jinsi ya kusoma kitabu hiki bila kupotea, bila kuingia katika mambo mbalimbali ambayo hayaeleweki. Tutajaribu kuzingatia yale ambayo kweli yanaweza yakatusaidia, yanaweza yakaeleweka. Okay, sasa tuangalie muundo wa kitabu cha Ufunuo. Kwanza ni kama waraka, ni barua, kwa sababu Yohana anasema kwamba anawaandikia makanisa kweli ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo kuna hiyo sehemu ambayo inasema kwamba ni kweli kuna watu waliandikiwa hiyo barua. Kwa hiyo ni barua kwa njia hiyo, lakini pia ni unabii kwa sababu inasema juu ya mambo yatakayokuja na pia yaliyokuwepo kwa wakati wake. Na rejea zinazotumika ni za wakati ule. Lugha inayotumika ni kwa mtindo uliokuwa ukitumika kwa wakati ule. Na pia ni ufunuo, ni kwa lugha ya kiutaalamu inaitwa apocalypsis. Ni kama ni kufunua siri. Apocalypsis pia imepata maana ya mambo ya mwisho. Kwa hiyo apocalypsis au ufunuo ni kufunua siri, lakini pia inaeleweka kama maandiko yanayohusu mambo ya mwisho. Na ni vizuri kufahamu aina hii ya maandiko kama tutaweza kufaidi kitabu cha Ufunuo, kwa sababu maandiko kama hayo yalikuwa yakitumika katika muda mfupi sana wa kihistoria, au muda mfupi, sijui miaka 400 kama ni fupi, lakini katika muda huo kulikuwepo mtindo wa kuandika kwa njia hiyo. Kwa hiyo Ufunuo kama andiko ya mambo yajao au apocalypsis ni aina ya mtindo iliyotumika 200 kabla ya Kristo hadi 200 baada ya Kristo. Na ingawa vitabu vya jinsi hivi vilikuwepo vya aina nyingi na aina mbalimbali, kuna vitabu ambavyo vinafanana na hiyo yetu ya Yohana. Msingi wa kuandika kwa jinsi hii tunaikuta hata katika Agano la Kale, vitabu kama ya Ezekieli, kama ya Danieli, kama ya Zekaria na hata sehemu fulani ya Isaya yanahusu ya mambo ya mwisho na jinsi Mungu atakavyotenda katika ushindi kwa kukomesha uovu. Hiyo pia tunaweza tukaikuta sehemu zingine. Na kingine ambayo kinafanana na baadhi ya maandishi mengine kwamba mwandishi ameambiwa aandike. Si kama vitabu vya kiunabii ambavyo hasa ni rejea ya utabiri ya nabii fulani, isipokuwa ni kama story fulani ambayo inaelezwa. Lugha yenyewe ni ya maono. Kuna ndoto, siri, mafumbo au mifano. Na kitu ambayo ilikuwa kawaida katika maandiko ya namna hii ni kwamba yule alikuwa akiandika hakusign na jina lake. Aliandika kwa kutumia jina la mtu mwingine maarufu katika historia. Na ni kwamba tuseme tuchukue kama mtu mmoja ambaye tuseme tuandike kitabu leo, halafu tunadai kwamba aliyeandika hasa alikuwa ni Paulo, lakini umeambiwa uifunue katika siku hizi. Kwa hiyo unatumia kwamba ni mtu mwingine aliandika, alipewa hayo maneno, lakini aliambiwa asifunue siri hizo mpaka muda utimie, na huo muda sasa ndio uko tayari. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni mtindo ambayo ulitumika kwa waandishi wengi. Lakini hapa kuna tofauti na kitabu cha Yohana. Yeye alitaja kwamba ni yeye mwenyewe anayeandika na kwamba ameambiwa aiandike. Kufundishwa kwa njia ya mifano tumezoea. Tukisoma Biblia Tunapata mifano mingi hasa katika Injili zetu. Yesu anaitumia sana anapofundisha. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo tumekizoea na si kitu cha ajabu kwetu. Lakini picha na mifano ya Ufunuo ni tofauti, kwa sababu ingawa tunatambua, kwa mfano simba, nikisema simba unapata picha ya simba kama umewahi kuona picha ya simba au kama umekutana na simba. Lakini ajabu ya wanyama wa Ufunuo, na hata ukiangalia katika manabii wa zamani hao kina Daniel, Ezekiel na nini, wanapoelezea ni kama hao wanyama si kama ni simba tu peke yake. Anaweza kawa kwa upande mmoja ni simba, upande mwingine ni ng'ombe, upande mwingine ni mwewe, sijui nini. Kwa hiyo wanakuwa mchanganyiko wa viumbe mbalimbali, na hapo tunaanza kupata kitu kingine ambaye ni viumbe ambaye sisi hatujawahi kuziona kwa macho, na tunahitaji kufikiria sasa wanapochanganya hivi wana maana gani? Ukiangalia kwa mfano, angalia kwenye notes, soma hizo sehemu, kuna Ufunuo 13 na 1, Ufunuo 12 na 1, Ufunuo 9 na mstari wa 10 kwa mfano. Vitabu vya jinsi hii vilikuwa na kusudi fulani katika kuandikwa kwake. Sio kwamba mtu alibahatisha tu. Kulikuwepo na kusudi na kulikuwepo mpangilio wa kuandika. Waliweka maandiko fulani katika kundi au katika sehemu fulani, na kulikuwepo structure au mpangilio rasmi wa kitabu ambao kwa wakati ule kulikuwepo utaalamu mkubwa katika kuunda kitabu cha namna hii. Mara nyingi walikuwa wakitumia mahesabu, utaalamu wa kihesabu, na bila kufahamu huu utaalamu hutajua ule mtiririko, kwa sababu wakati mwingine unaelezwa kitu hapa, halafu inaanzia A tena inakwenda Z, halafu inakwenda A inakwenda Z. Kumbe kinachoongelewa ni ile ile, lakini mara tatu na kwa njia tofauti kidogo. Sasa kama wewe hufahamu hiyo, utaanza kuchanganyikiwa, kwa sababu utaona mbona mwisho ni hapa, halafu mwisho ni pale, halafu mwisho ni huku tena, itakuwa vipi? Unaona jinsi sisi tunahitaji kujaribu kuelewa jinsi wao walivyokuwa wanafikiri kusudi sisi tuweze kufaidika na kuweza kufahamu na kuelewa vizuri jinsi walivyokuwa wakifanya kazi zao. Ufunuo wa Yohana pia unatumia mitindo ya jinsi hiyo. Kuna mambo ya mahesabu ndani yake, kuna mambo ya wanyama na viumbe mbalimbali, lakini kama nilivyotaja kidogo kwamba yeye aliandikwa, hakutumia jina la bandia, hakutumia jina la mtu mwingine. Anajitambulisha kwa wasomaji, na hiyo anaifanya katika sura ya 2 hadi 3. Anaelezea alikuwa wapi, anaelezea sababu ya kuandika. Kwa hiyo hatuna haja kuwa na shaka ya kwamba ni nani aliyoandika, isipokuwa tunajua kwamba ni yeye, na hakuhitaji kutafuta mtu maarufu zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo anaandika kwa kama ni mimi nilipewa maono hayo na niliambiwa niandike na nimefanya hivyo. Aliambiwa pia asifiche maandishi hayo sababu muda unakaribia. Na hiyo pia ni tofauti na vile vitabu vingine, kwa sababu mara nyingi vilikuwa vinadai kwamba kuna mtu alikuwa amewahi kuiandika zamani, lakini anakuja kufunuliwa leo. Ndio maana yalikuwa yanakuwa na yalitafuta heshima ya mwandishi wa kihistoria. Na ndio na wakati muda ulipokuwa umetimia ikawa inafunuliwa na ikawa ni kitu ambayo watu wanahitaji kujua. Hapa Yohana anasema kwamba mimi ninaandika, na kwa vile mambo haya yanakaribia, nimeambiwa pia niwaambie ninyi kusudi muelewe moja kwa moja. Na Ufunuo ni kama ulikuwa ni unabii pia, na labda Yohana, unakumbuka kati tuliposoma Injili tulieleza kwamba kuna kitu fulani tunaitwa tayari ila bado. Ni kwamba kwa sehemu tumeingia katika utawala wa Mungu, na utawala wa Mungu unafanya kazi duniani, lakini haujakamilika. Na inawezekana hata kwa Yohana hiyo ilikuwa inamuongoza katika kuweza kufanya kama vile alivyofanya, katika kwenda njia tofauti kidogo na mtindo wa kawaida. Ni kwamba alijua kwamba ninaweza nikatumia jina langu kwa sababu tayari nimo ndani, na ingawa haijakamilika, lakini hayo ninayoandika yana sababu leo na mengine pia bado tunajua kwamba yatakuja kutimizwa baadaye. Kwa hiyo ni kama ni andiko moja ya tayari ila bado. Mambo mengi ambayo yanatajwa ndio ilikuwa ndio hali yenyewe ya wakati ule, mengine bado hatujaona hata mpaka leo. Kwa hiyo ni kitabu cha aina hiyo. Na kitu ambayo ilikuwa tofauti pia ni kwamba yeye Yohana aliishi katika karne ya Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ameshashuka, yumo ndani ya kanisa la Bwana. Na waandishi wengi waliomtangulia walikuwa hawana hiyo, waliishi katika muda wa Agano la Kale, si Agano Jipya. Na tukianza kuangalia vitabu hivi viliandikwa katika sehemu ya historia ambayo inafahamika kama ni enzi ya Roho aliyezimishwa. Ni kwamba hapakuwa na wanabii wakubwa. Sio kwamba vitabu hivi tunavyo ndani ya Biblia kwa mfano, tunayo sampuli zake zile nilizotaja hapo mwanzo, lakini sio kwamba tuna vitabu vingi. Vipo vitabu vya jinsi hii, lakini havikupata nafasi ndani ya Biblia. Yeye mwenyewe anasema kwamba kitabu chake ni unabii, anazungumzia kitabu chake kama unabii, na anasema hivyo katika sura ya kwanza mstari wa 3, 22, 18, 19. Na anasema kuwa yeye na kanisa linaloteswa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo ni kitu kinamhusu yeye mwenyewe, kinahusu makanisa ya wakati ule, na anasema kwamba ushuhuda huo ni roho wa unabii. Bila shaka hiyo inathibitisha kuwa roho wa unabii alikuwa ameshawasili. Kwa hiyo unabii ulikuwa ni jambo la kawaida katika Ukristo, katika kanisa wakati ule, kama vile ilivyo leo. Na kwa hiyo kuna kitu kipya, kuna mambo mengine, kuna viungo vingine ambavyo vinawekwa ndani ya chakula hapa, inakuwa ni kitu kitofauti kidogo. Ufunuo unatumia lugha isiyoeleweka kwa urahisi, lakini pia lugha ambayo inaeleweka bila matatizo. Na kuna lugha ambayo tunaweza tukaifananisha na lugha inayotumika katika maandiko ya kiunabii ya Agano la Kale na hata katika siku zetu. Kwa hiyo kuna yale ambayo tunaweza tukayapata, kuna rejea ambayo tunaweza tukapata katika Biblia yenyewe ambayo inafanana na maandiko ya Ufunuo wa Yohana, na kuna mengine ambayo ni mepesi, na kuna mengine ambayo kwa kweli hata kuelewa inakuwa vigumu saa nyingine. Ufunuo kama waraka au kama barua, tunajua kwamba ni barua. Ufunuo wa Yohana ni waraka kwa sababu kuna walioandikiwa. Kwa hiyo imeandikwa kwa sababu ya hali fulani. Tutakapokuja kuangalia nyaraka, tunakwenda ndio tunakoelekea katika somo hili, tutaona kwamba karibu kila waraka uliandikwa kwa sababu fulani, kwa dharura fulani, au kwa sababu mwandishi alihitaji kufundisha kitu fulani kwa wale wapokeaji. Na barua hii imeandikwa kwa makanisa walio na mahitaji ya kusikia ujumbe huo na wanaishi katika mazingira fulani. Kwa hiyo yeye anawasalimu wapokeaji, na inakuwa kama vile tulivyozoea kusoma vitabu vingine vya Biblia ambayo ni nyaraka. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu kidogo mazingira na historia wakati ule, kusudi tufahamu hali iliyokuwepo, na kwa jinsi hii tuelewe ujumbe wa mwandishi. Yaani tunahitaji kufahamu jinsi kanisa ilivyokuwa ikiwa wakati wa kuandika wa Yohana kuandika hiyo barua yake.